Naam, ni kama kufumba na kufumbua macho. Sasa tunazungumzia miaka mitatu tangu majeshi ya Urusi yaivamie Ukraine Februari mwaka 2022, na ni vita ambavyo vimeendelea kushuhudiwa na mwafaka haupatikani licha ya mazungumzo mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika. Katikati ya mkwamo huo wa kutafuta suluhu kati ya Urusi na Ukraine, imeibuka swala la Marekani kutaka kuingia mkataba na Ukraine juu ya swala zima la kuvuna madini ndani ya ardhi ya Ukraine. Lakini mkutano ambao ulikuwa unatarajiwa kati ya marais wa pande zote mbili, kwa maana Rais Donald Trump na Rais Volodymyr Zelensky, inaonekana kama imeingia kumkwamo na majibizano ambayo pengine hayakutarajiwa. Nini kipo nyuma ya pazia? Lakini hatima ya Ukraine ni ipi katika swala hili? Mimi ni Raymond Nyamwihula na hii ni Chekeche, uchambuzi wa siasa za kimataifa ndio ambao tunaofanya katika kipindi hiki. Nikukaribishe katika matangazo haya nikiwa na uchambuzi wa wageni wawili. Awali yote nimtambulishe Godfrey Mchungu ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye ninaye hapa studio. Godfrey, karibu sana.
Asante sana.
Umeona mabwana
Nimetazama na nimefuatilia.
eh? Karibu sana. Lakini pia tunaye Abdul Shakur Abud, yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA, anaungana nasi kutoka kule Washington nchini Marekani.
Asante sana.
Abdul Shakur, habari ya wakati huu?
Asante sana. Mzima mimi.
Nashukuru sana kwa kuungana nasi, na pengine tuanzie kwako, kulikoni majibizano ambayo tumeyashuhudia kati ya Trump na Zelensky?
Ni matukio ambayo yanatajwa ya kihistoria, ni tukio ambalo halijawahi kuonekana, na wachambuzi wengi wanasema kwamba hilo tukio litakuwa ni somo katika masomo ya diplomasia duniani katika miaka inayokuja. Kilichotokea kama mlioshuhudia ni kwamba Zelensky alipokelewa na Rais Donald Trump katika ikulu hapo jana siku ya Ijumaa na kuwataka kuja kutia mkataba, lakini kilichotokea ni majibizano ambayo yalikuwa makali hadharani katika kikao cha mwanzo pale cha kukaribisha. Kwa hivyo ni ugomvi ambao umeonyesha hisia za viongozi hawa wawili ambazo ni zinajulikana ni kwamba zilikuwa na chuki, ukihisi kufikia maoni ya watu wengi, na kwamba kila upande ulikuwa na msimamo wao na kila upande umejitetea kutokana na hali mambo ilivyokuwa.
Na hii inatengeneza taswira gani na Wamarekani wanaipokeaje kwa mujibu wa mijadala inayoendelea hivi sasa?
Kwa ujumla utakuta kwamba Wamarekani wameshtukizwa, wameshtuka. Anasema hili ni jambo ambalo halikupata kuonekana. Ukiangalia kwa upande wa kisiasa hivi sasa wa Republican wanaungana mkono na Rais Trump akisema amejitetea, wengine Mademocrats wakikasirika sana na wakieleza kwamba Trump amemwacha mshirika wao mkubwa. Maanake itakumbuka kwamba miaka yote Ukraine ilikuwa upande wa magharibi ikiungwa mkono na Marekani, imepewa silaha na Marekani. Kwa hivyo wengi wameshtushwa kwamba Trump amegeuza ukanda na kwenda kuunga upande wa Russia. Kwa hivyo wengi wanazungumzia hii ni kitu gani kinatokea, watu walikuwa hawajatarajia.
Sawa sawa, nitarudi kwako Godfrey. Kwenye utangulizi wa mjadala huu Shakur anatushirikisha namna ambavyo imetokea na mapokeo ya Wamarekani. Wachambuzi mnaona nini katikati ya majibizano haya ambayo tumeyashuhudia?
Yes, kwanza kutazama amekuwa ni majibizano ambayo yametengeneza taswira tofauti kwenye siasa za kimataifa, kwa sababu tunajua katika mtazamo wa kimagharibi tunajua kabisa kwamba unasema ule ni uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, lakini katika mtazamo wa Urusi anasema kwamba ni operation maalum ya kuweza kukomboa ukanda wa mashariki ambao unajulikana kama ni Donbas, ukanda ambao unahusisha majimbo mawili, majimbo ya Luhansk na Donetsk. Kwa hiyo kwa kitokea jana ni kwamba ni kila rais anajaribu kulinda maslahi yake ya nchi yake na maslahi yake ya kimkakati. Lakini kwamba ukitazama sasa katika mjadala mzima ni kwamba imeweza kuibua hisia tofauti kwa kila kiongozi. Cha kwanza, Trump ni kiongozi ambaye anataka kujipambanua kama ninasema ni msuluhishi wa changamoto za ulimwengu, kwa sababu mzozo wa Urusi na Ukraine sasa hivi imekuwa ni miaka mitatu na ni mzozo ambao umekuwa ukichukua mijadala mbalimbali kwenye siasa za kimataifa, na hiyo inajengwa kwa sababu na athari ambayo kimsingi zimetokea baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine au operation ya Urusi nchini Ukraine. Kwa mfano, mzozo huu umesababisha economic recession, mdororo wa kiuchumi duniani. Mzozo huu umepelekea kupelekea ukosefu wa usalama wa kimataifa, na ndio maana Rais Trump anasema kwamba Zelensky unacheza na vita tatu ya dunia. Kwa hiyo imekuwa ni kikao cha kitofauti, lakini ukitazama kila nchi inajaribu kulinda maslahi yake na kulinda taifa lake.
Pengine katika hiki kilichotokea watu wanaweza wakajiuliza sasa, nani alikuwa ana nafuu kati ya utawala uliopita wa Biden na wa Trump?
Yes, ukitazama ni kwamba utawala wa Biden umelichukua swala la Ukraine katika mtazamo tofauti. Kwanza Biden alikuwa wanajenga hoja kwamba Urusi anavunja utaratibu wa kimataifa kwa sababu kuna sheria ya kimataifa, kila nchi ina wajibu wa kuheshimu mipaka nchi nyingine na kuweza kuheshimu uhuru wa nchi nyingine. Kwa pale ambapo taifa moja inavuka mipaka na kwenda kuvamia nchi nyingine, unaenda kuvunja taratibu za kimataifa. Lakini katika utawala ukitazama wa Trump na sera zake ni kwamba ana mtazamo tofauti. Kwanza amekuwa akiwa praise, akiwasifu Warusi, na mara zote anasema kwamba Warusi ni wazoefu kwenye vita, Warusi ndio walomshinda Hitler kwenye vita ya pili ya dunia, wa Ukraine hawezi kushinda vita. Na hata ukisikia jana anasema wazi kabisa kwamba kwa hali jinsi ilivyo, nafasi jinsi ilivyo, hauwezi kushinda vita. Kwa hiyo ni viongozi ambao au ni utawala ambao una tofauti, kwa sababu Trump anakuja na diplomasia ya uwazi zaidi, ya ukweli zaidi. Lakini ukimtazama Biden alikuwa anajaribu kulinda misingi ya kimataifa na kulinda utamaduni wa kimataifa. Yes.
Mr. Shakur, hiki ambacho nimemuuliza Godfrey Mchungwa hapa kinatengeneza taswira gani kati ya utawala uliopita wa Biden na wa sasa wa Donald Trump?
Ni tofauti kabisa kama alivyoeleza Godfrey hapo, ni kwamba hivi sasa imeonyesha na vyombo vya habari na wachambuzi wanasema kwamba Trump amekwenda upande wa adui, kwa sababu katika miaka yote inafahamika kwamba Russia ni adui wa nchi za magharibi au magharibi ni adui wa Russia. Kwa hivyo imeonyesha taswira kabisa ambayo ni tofauti na siasa zilizokuwa zimetangulia, ambapo hata nchi za Ulaya zimeshtushwa na yale yaliyotokea, na wanajua kwamba msimamo wa Trump ni kwamba yeye anataka kumleta Putin katika mazungumzo, lakini wanaona anampendelea zaidi Putin kuliko maslahi ya nchi za magharibi. Kwa hivyo imeleta ile taswira kwamba je, Marekani inapoteza msimamo wake wa kuwa ni mshirika wa upande wa magharibi. Kwa hivyo ni shida mojawapo ambapo inabidi kuzungumziwa na ndio inazungumziwa zaidi hapa Washington. Lakini vile vile ukiangalia, nikirudi nyuma kidogo, ni kwamba mkutano huu umefanyika leo hapo jana, ni sawa na ule uliofanyika wiki hii ambapo Macron alikuja Jumatatu, alafu waziri mkuu wa Uingereza alikuwepo hapa na mambo haya yalijitokeza vile vile. Lakini katika wakati wa Macron hapa
Bahati mbaya naona ndio.
yale ambayo Trump alikuwa akizungumza. Kwa hivyo watu wanasema, wataalamu wa diplomasia, mkutano ule kawaida unabidi ufanywe dakika 3 au 4, alafu waingie ndani wazungumze, watoke nje ndio waje kuzungumza na waandishi wa habari. Lakini kilichotokea pale, amezungumza kabla, na hapo ndo matatizo yake yakajionekana na yakaleta mvutano huo uliokuwepo.
Umemzungumzia mkutano huu wa Trump na waziri mkuu wa Uingereza, na katika maongezi yao miongoni mwa vitu ambavyo waziri mkuu wa Uingereza Starmer alipendekeza ni kwamba kuwepo na mkataba wa amani wa kudumu, na akisema kwamba mkataba huo usikiukwe, na hasa kwenye kukiukwa akamtaja Rais Putin. Kwa nini kumekuwa na mashaka dhidi ya Putin?
Mashaka dhidi ya Putin ni kwamba watakumbuka kwamba Putin alivamia Crimea, alivamia huko Donbass, na mambo haya yote ni kwamba mikataba ambayo ya awali yalikuwa yamewekwa kuweza kuheshimu amani ameyakiuka, na hivyo ndo watu wanatia wasiwasi kwamba je, Putin ni mtu ambaye ataaminika? Wanasema kwamba Putin ameivamia Ukraine na hivyo amekiuka katiba na sheria za kimataifa. Kwa hivyo, je, huyu anaweza kuaminika kiwango hicho kuheshimu mikataba hiyo? Ndio maana wote wanasisitiza jambo hilo, na ndio maana walikuja hapa waziri mkuu wa Uingereza na rais wa Ufaransa kumkumbusha Trump kwamba Ukraine ni upande wa magharibi na mkataba wa amani wa kudumu unahitajika, sio kubaki. Na unakumbuka kwamba Russia inasema kwamba itabaki na maeneo ya mashariki, hata ikifikia makubaliano haitaondoka maeneo ya mashariki ya Ukraine, na hapo ndipo tatizo iliyopo. Na Zelensky anasema anataka mkataba ambao utailazimisha Russia kuondoka katika ardhi yake yote. Kwa hivyo mvutano uko hapo, na wote walikuwa wanajaribu kuja kumweleza Trump kwamba usipendelee upande mmoja, angalia pande zote mbili, na maslahi yetu zaidi yako katika upande wa Ukraine.
Asante sana Godfrey. Kikao hiki ambacho tunakizungumzia hivi sasa cha awali cha Rais Donald Trump na waziri mkuu wa Uingereza, Miongoni mwa vitu ambavyo waziri mkuu alisema wa Uingereza ni kwamba pamoja na yote wanayoyajadili, lakini anatamani kuona kwamba Marekani iwe ni mdau muhimu wa masuala ya usalama dhidi ya Ukraine. Lakini Trump kabla hata hicho kikao akasema kwamba anaona hilo jukumu ni la Ulaya. Nini kinaelezeka hapa?
Yes, kwanza ukitazama sera za Trump zimekuwa ni sera tofauti sana ukiangalia katika sera yake ya mambo ya nje, kwa sababu Trump, Marekani kwa taifa lao tunasema ana kazi kubwa ya kuangalia usalama wa dunia, kwa sababu yeye anajaribu kuhakikisha kwamba dunia inakuwa ni mahali salama zaidi pa kuishi. Lakini kuna mzozo wa Urusi na Ukraine, Trump amekuwa na mtazamo tofauti. Na hata ukiangalia kwa mfano kuna meza mazungumzo, kwa maana kwamba maslahi ambayo anayataka Urusi. Cha kwanza, Urusi amekuwa akijenga hoja za kihistoria, kwa maana kwamba amekuwa hawaamini viongozi wa Ulaya, hawaamini vile vile viongozi wa Marekani. Kwa mfano, inakumbuka kwa mfano miaka ile ya 1991 pale ambapo nchi za Umoja wa Kisovieti na Usovieti ilivyoanguka, hizi nchi za Ukraine, Belarusi, Poland iliamriwa kwamba zitaweza kuwa neutral, kwa maana kwamba zisitegemee upande wa mashariki wala upande wa magharibi. Lakini vile vile hata kutazama baada ya vita pili ya dunia, Ujerumani iligawanya ikawa Ujerumani mashariki na Ujerumani magharibi. Aliyekuwa rais wa Usovieti, USSR, Mikhail Gorbachev, watu wa magharibi walimwahidi kwamba kama ukiweza kuiunganisha Ujerumani mashariki na Ujerumani magharibi kwa Ujerumani moja, sisi NATO hatuwezi kusogea hata nchi moja kuelekea katika upande wa mashariki. Lakini tunaona kwa mfano kuna nchi nyingi zimeweza kuingia katika umoja wa NATO. Hiyo kwa mfano Poland, Romania na nchi nyingi ambazo zimekuwa zinatishia usalama wa nchi ya Urusi. Kwa hiyo Urusi mwenyewe amekuwa akijaribu kulinda maslahi yake ya kimkakati. Na ukitazama ni kwamba Putin anasema tunapoenda kwenye meza mazungumzo, masuala ya ukanda Donbas yasiwe kwenye mazungumzo, Crimea ambayo ilichukua mwaka 2014 yasiwe kwenye mazungumzo, na NATO, Ukraine kuweza kuingia NATO nayo isiwe katika mazungumzo. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba Volodymyr Zelensky yuko kwenye wakati mgumu zaidi, na ukiangalia kikao cha jana kwamba je, aweze kukubali kuhakikisha kwamba sehemu ya nchi yake inamegwa au aweze kukubali anaweza kupoteza ule ustaarabu wa nchi yake. Kwa hiyo ukitazama kwamba Zelensky yupo kwenye wakati mgumu dhidi ya bana wakubwa, lakini vile vile ni kwamba kuna meza mazungumzo Ukraine vile vile ana turufu, kwa sababu amekuwa akipata usaidizi wa silaha na usaidizi wa kiuchumi kwa nchi za magharibi, mshirika mkubwa akiwa ni Marekani. Lakini vile vile hata ukiangalia hichi ambacho kinachoitwa NATO ni kwamba asilimia karibia 75 mpaka 80 ya bajeti ya kivita inatoka Marekani. Na ndio maana jana ukimtazama JD Vance, makamu wa rais, anasema kwamba wewe Zelensky hauna turufu dhidi ya mazungumzo katika mzozo wa Urusi na Ukraine.
Makamu wa rais.
Kwa hiyo mtazamo wote wa Marekani dhidi ya mzozo utaweza kutoa tathmini kwamba vita hii inaendelea au haiendelei.
Asante sana. Hii ni Chekeche. Hapa tunafanya uchambuzi huu wa mkutano ambao umeonekana kukwama kati ya Marekani na Ukraine tofauti na matarajio yalikuwepo awali. Na uchambuzi huu tunaofanya tukiwa na Godfrey Mchungu ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia tunaye Abdushakur Aboud, yeye ni mhariri mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, ambaye tunazungumza naye kutoka kule Washington nchini Marekani. Tutarejea hivi punde kwa ajili ya sehemu ya pili na ya mwisho ya mjadala wa kipindi hiki. Naam, ni kukaribishe kwa wakati mwingine katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche, siasa za kimataifa tunazoziangalia, lakini hasa tukiangalia na rejea yetu ikiwa ni mkutano ambao kikao kimefanyika kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambao walikutana kwa ajili ya kujadili swala la mkataba wa swala la madini ndani ya Ukraine, lakini mkataba huo katikati yake ilikuwa linaangaliwa pia swala lazima la mustakabali wa Ukraine ambayo imevamiwa na Urusi. Ni makubaliano ambayo imeshindikana kutokana na mazungumzo ambayo yamefanyika na Rais Zelensky amerejea nchini kwake bila kuwa na kile ambacho pengine alikitarajia kutoka kwa Marekani. Hii ina maana gani kwa mustakabali mzima wa Ukraine? Mimi ni Raymond Nyamwihula, uchambuzi huu tunafanya tukiwa na Godfrey Mchungu ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia tunaye Abdushakur Aboud, mhariri mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA pale Washington nchini Marekani. Shakur, nije kwako. Mkataba huu ambao walikuwa wanaenda kuuzungumza mabwana hawa wawili ulikuwa unalenga nini hasa katika masuala mazima ya uvunaji wa rasilimali za madini kule Ukraine?
Kwa
Huu ulikuwa unalenga kupatia Marekani madini nyeti na nadra ambayo inasemekana Ukraine inayo, lakini mpaka hivi sasa haifahamiki ni kiwango gani kilichoko. Hakuna utafiti uliofanyika, manake taswira iliyopo ni kwamba madini yaliyopo huko ni nyeti sana kwa sababu ya nishati, na hasa katika hali ambapo tuna badilisha nishati kutoka nishati ya kawaida ya mafuta kuja nishati mbadala. Madini hayo ni muhimu kwa ajili ya betri za magari na betri za nishati ya jua. Kwa hivyo imekuwa muhimu sana, hasa madini ya lithium, na inaaminika inapatikana katika hasa sehemu ya mashariki ya Ukraine. Kwa hivyo mkataba huu ambao bila shaka ulianza kabla hata Trump kuja ni kuzungumzia namna Ukraine inaweza kuipatia Marekani madini hayo, na Trump anachukulia kwamba Ukraine imepokea fedha chungu nzima kutoka Marekani, fedha hizo hazitolipwa. Kwa hivyo njia mojawapo ni kuchukua madini kugharimia na kufidia fedha ambazo Marekani wametoa kwa Ukraine wakati wa vita vyake vya miaka mitatu. Kwa hivyo madini hayo ni muhimu. Kina Zelensky wanataka kwamba madini hayo yagawanywe au mapato ya madini hayo yagawanywe asilimia kwa asilimia, nusu bin nusu, ambapo mwanzo ilikuwa sio hivyo. Kwa hivyo makubaliano yalifikiwa kwamba Ukraine na Marekani watasimamia uzalishaji wa madini hayo, watasimamia kuuza madini hayo, halafu nusu ya fedha au faida zitakupatikana zitakwenda kwa Marekani na nusu zitakwenda kwa Ukraine. Halafu sehemu moja itachukuliwa katika kuikarabati Ukraine ambayo imeharibiwa kabisa na vita. Kwa hivyo moja ya sharti ni kwamba mkataba ukipatikana, hapo Trump anachukulia kwamba Ukraine sasa anaweza kuingia kwenye meza ya mazungumzo pamoja na Russia. Kama tumeona kwamba mazungumzo yalikuwa sambamba vile vile yakifanyika kule Riyadh, ambapo Saudi Arabia imechukuliwa kwamba ni eneo la kutopendelea upande wote katika vita hivi, na huenda mazungumzo yalikuwa yafanyike kule. Kwa hivyo ni sehemu ya kuileta Ukraine katika mazungumzo haya ya kuleta amani kati ya Russia na Ukraine.
Sawa sawa. Godfrey, tulimsikia hapa karibuni Rais wa Urusi Vladimir Putin akisema kwamba pamoja na kwamba mazungumzo haya yalikuwa ni kati ya Marekani na Ukraine, lakini akasema hata wao watamkaribisha Marekani katika maeneo ambayo wanayashikilia kule Ukraine ambayo yana madini, kwamba wakitaka kuingia mkataba kama huo na wenyewe wako tayari. Niliona kwenye kurasa za mitandao ya kijamii uliandika kwamba Marekani haendi kwa bahati mbaya. Maana yake nini?
Yes, Marekani amekuwa akilinda maslahi yake kimkakati, na lazima tufahamu kwamba hapa duniani kuna mataifa ambayo tunaita ni pin state, yani mataifa ambayo ya kimkakati, mataifa ambayo yanalinda maslahi makubwa ya kiuchumi, ya kiusalama na ya kijiografia, na moja eneo hilo ni eneo la Ukraine. Na hata ukitazama hizi nchi ambazo za Ulaya Mashariki, ukiangalia Ukraine, Belarusi, Poland, Urusi, ni nchi ambazo nyingi zimekuwa zina utajiri wa mafuta na nyingi zimekuwa zina utajiri wa gesi. Na hata ukiangalia katika eneo ambalo Urusi analishikilia, eneo la Mashariki, ukitazama ni kwamba limekuwa likiwa na utajiri mwingi wa madini ya dhahabu, kwa mfano gesi na chuma, ambacho kinatakiwa kutengeneza magari katika viwanda vya Ulaya. Kwa hiyo vita vyote ambavyo vimekuwa wakipigana mabwana wakubwa vimekuwa na vita ambavyo vinaenda kulinda maslahi ya kiuchumi na maslahi ya kiukakati. Kwa hiyo kwa Trump kutaka mkataba dhidi ya Ukraine, cha kwanza ni katika kutimiza ajenda yake ya Make America Great Again, kwa sababu ilikuwa ni tofauti kwa Biden, alikuwa anatoa tu msaada wa kifedha, anatoa tu msaada wa kiuchumi, lakini kwa Trump anasema hapana, lazima tutoe msaada, lakini sisi kama Marekani tunapata nini kwanza. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba na wengi wanamlaumu Zelensky kwamba ameshindwa kuchanga karata zake vizuri, kwa sababu ukisoma historia ya Ukraine tangu imepata uhuru miaka 90, pale ambapo kunakuwa kiongozi ambaye tunasema ni pro-Russia, basi Ukraine itatulia, na pale ambapo kunakuwa na kiongozi ambao ni pro-UCA, tunasema Ukraine inakuwa ina vurugu. Kwa mfano, kabla ya Zelensky kuna kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Petro Poroshenko, alikuwa ni pro-Russia, kulikuwa hakuna hizi sintofahamu. Baada ya Zelensky kuingia madarakani mwaka 2019 akaanza kutoa ahadi, nitaweza kuingiza NATO, nitakaribisha watu wa magharibi. Na kwa Warusi wao hawatazami Marekani na magharibi kama ni washirika, bali kama ni wavamizi wa maeneo yao ya kihistoria. Na hiyo inajengwa na mtazamo wa Putin kwa mahojiano yake mengi, anasema kwamba hawa watu walitugeuka miaka 90. Kwa hiyo tunapoendelea kuwakaribisha ni kuendelea kuvunja ahadi yao ambayo kimsingi waliiweka. Kwa hiyo Zelensky ameshindwa kukaa na wakubwa hao wawili kama watangulizi wake ambao kimsingi wamekaa muda mrefu.
Abdushakur, Sasa mazungumzo ambayo yalisikilizwa yakawa yanasubiriwa kwa hamu yamevunjika na haijulikani nini kitatokea. Hii inatengeneza mustakabali wa aina gani kwa Ukraine ambayo sasa ina miaka mitatu ya vita dhidi ya Urusi?
Cha kwanza ni kwamba huenda vita vikaendelea kidogo baada ya mazungumzo haya kukwama, lakini takumbuka kwamba leo viongozi wa nchi za Ulaya wanakutana kwa mkutano wa dharura, na Zelensky alikuwa aende Uingereza ambapo mkutano huo umeitishwa, na hivi sasa mkutano huo umekuwa muhimu sana kutokana na kwamba mabishano haya yametokea. Hata inasemekana viongozi ambao walikuwa hawana nia ya kwenda katika mkutano huo watakutana kuzungumzia swala hili la Ukraine na Russia. Kwa hivyo mustakabali ni kwamba nchi hizo za Ulaya zitafanya juu chini kuhakikisha kwamba mvutano uliojitokeza hapa Washington unarekebishwa. Mazungumzo hayawezi kuendelea mbele bila kuhusisha Marekani na Ukraine katika meza ya mazungumzo pamoja na Russia. Kwa hivyo hivi sasa huenda ikaonekana kwamba Ulaya ikawa mpatanishi kwanza kati ya Ukraine na Marekani, alafu kisha kuona kwamba Ukraine inahusishwa na Uingereza na nchi za Ulaya katika mazungumzo yajayo ya mapatano kati ya Russia na Ukraine. Kwa hivyo ni muhimu sana kuona kwamba hivi sasa nani anaweza kuleta upatanishi kati ya Marekani na Ukraine, manake ni muhimu. Bila ya hapo mazungumzo ya amani yanaweza kuchukua muda mrefu zaidi.
Mchungu, nini mtazamo wako katika mazingira kama haya kuhusiana na mustakabali wa Ukraine baada ya mazungumzo ya kati ya Trump na Zelensky kukwama?
Yes, kwanza kutazama ni kwamba mazungumzo ambayo yamekuwa yakichukua nafasi, kwa mfano mazungumzo kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani na Urusi, kwa maana kwamba Sergei Lavrov na Marco Rubio, iliweza kama kutengeneza taswira ya kuwatenga jumuiya ya Ulaya, kwa sababu baada ya kikao kile tukashuhudia ziara ya Emmanuel Macron nchini Marekani, tukashuhudia vile vile ziara ya Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, nchini Marekani. Kwa hiyo Ulaya nao wanahisi kwamba wenyewe ni wadau muhimu katika kutatua huu mzozo. Na kimsingi ni kwamba kumekuwa kuna jitihada mbalimbali huko nyuma. Kwa mfano tulishuhudia kwa mfano sisi tunasema mikataba ya Minsk Agreement ambayo kimsingi ilikuwa inafanyika kule Belarusi. Tukashuhudia Afrika nayo ikaenda kuonana na Putin kumshawishi kwamba aweze kumaliza hii vita. Na vita ya Urusi na Ukraine imekuwa inapigana mashariki mwa Ulaya, lakini athari zake imekuwa ni duniani. Kwa sababu unapopigana vita na taifa kama la Urusi ambayo ina vinu vya nyuklia karibia 7,000, ina ushawishi wa kidiplomasia na wa kihistoria duniani, inakuwa ni hatari zaidi katika usalama wa kimataifa. Kwa hiyo usuluhishi yote ambao kimsingi utapatikana lazima uweze kuzingatia maslahi mapana ya Putin na Urusi, lakini vile vile lazima tuweze kulinda maslahi mapana ya Ukraine. Kwa hiyo ni mazungumzo ambayo kwa kweli wengi wanatarajia, lakini pale ambapo napenda kulimaliza mazungumzo tuna kwamba kila mtu amekuwa na majibu yake mfukoni. Putin anasema kwamba maeneo yake matatu ya Ukraine kutoingia NATO, vikosi vya NATO vitoke katika mipaka ya Ukraine, lakini vile vile na Zelensky aweze kubadilisha msimamo. Ni mambo ambayo kimsingi ukitazama amekuwa nayo mfukoni.
Nikushukuru sana Godfrey Mchungu kwa uchambuzi wa kipindi hiki.
Asante sana.
Asante sana. Lakini pia Abdushakur Aboud naye nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika mjadala huu na uchambuzi ambao umetupatia kutoka hapo Marekani.
Asante sana, nashukuru.
Shukran sana. Nikushukuru pia mtazamaji ambaye umetufuatilia katika kipindi hiki. Hii ni Chekeche. Tumeiangalia Ukraine na hasa tukirejea vikao ambavyo vimefanyika hivi karibuni kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, na hata kikao cha awali kati ya Rais Trump na Waziri Mkuu wa Uingereza. Nini kitatokea kwa maslahi mapana ya vita vya Ukraine ndicho kitu ambacho tunakitarajia kuona pengine suluhisho linapatikana kwa mujibu wa vikao ambavyo vinaendelea kufanyika. Mimi ni Remo Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Endelea kuitazama UTV katika matangazo na uchambuzi wa masuala mbalimbali. Tukutane katika uchambuzi mwingine wa siasa za kimataifa.